Haleluya. Somo linasema nguvu ya kutambua nafasi. Lakini nataka uanze kwa kuelewa ya kwamba kila mtu aliyeumbwa na Mungu, Mungu alimuumba ili asimame kwenye nafasi yake. Na hiyo nafasi ni nafasi ya kumwakilisha Mungu duniani. Ulivyo hapo, wewe ni wakala wa Mungu. Nataka uelewe wazi kwamba wapo watu walioumbwa ili wawe wasimamizi wa mambo madogo katika maeneo mbalimbali. Lakini kuna wale wengine walioumbwa ili wawe wasimamizi wa mambo makubwa. Kwa maana ya kwamba kila jambo lililo dogo na lile lililo kubwa, kila mtu anayetenda kwa kusudi ambalo Mungu alilompa kulitenda, huyo ni mtu anayetambua namna ya kusimama katika nafasi yake. Haleluya. Sasa kuna watu walioumbwa ili wasimame kwa zamu ya nyakati za amani, na kuna wengine walioumbwa ili wasimame katika zamu za nyakati za vita. Kwa hiyo kila mtu kwa kazi ya kutimiza nini? Kusudi la Mungu. Kuna wengine wameumbwa ili wasimame wakati wa vita itakapoinuka, wafanyike kwa sababu ya watu kuvuka kupitia wao. Kuna wengine Mungu amewaumba katika vipindi vya amani ili wajenge, au ili watu wengine wafike mahali pa kujenga. Kila mtu akisimama kwenye nafasi yake, ndivyo Mungu atakavyomtukuza. Lakini nafasi ya mtu inaweza kuonekana kuwa ni ndogo au inaweza ikaonekana kuwa ni kubwa machoni pa watu. Jambo unalotakiwa kulizingatia ni kwamba kila mtu aliyetambua kusimama kwenye nafasi yake ipasavyo, huyo ndiye atakayepata heshima kwa kutambua namna ya kusimama vile ambavyo Mungu alivyomkusudia asimame. Kwa hiyo heshima ya mtu mbele za Mungu inategemea ile nafasi ambayo mtu alipewa asimame, alafu akajua namna ya kusimamia. Wengine wanaweza wakapewa nafasi ndogo kwa macho ya watu, lakini mbele za Mungu hiyo nafasi ni kubwa sana. Na Mungu amemweka huyo mtu kwa ajili ya hayo mambo madogo ili vile vilivyo vikubwa vipate kutendeka. Kwa nini? Kwa sababu yaliyo madogo na yaliyo makubwa vyote kwa pamoja vinategemeana. Mbele za Mungu hakuna aliye mkubwa au aliye mdogo. Tofauti inatokana na kila mtu kulingana na uwezo wa kutenda kwake kwa nafasi aliyopewa asimame. Mbele ya watu tunaweza tukasema mtu anayefanya kazi ya usafi ni mdogo, lakini mbele za Mungu huyu mtu ni mkuu sana. Maandiko yanaeleza vizuri. Ukisoma kitabu cha Esta sura ya 5 ule mstari wa kwanza, Malkia Esta baada ya kuelewa kwamba kumbe kuna jambo ambalo Mungu alilolikusudia kupitia yeye, alisimama kwenye nafasi yake. Anawaambia kina Mordekai na wengine kwamba muombe kwa muda wa siku 3, mfunge, na mimi pamoja na watu wangu tutafunga. Kwa nini? Kwa sababu alielewa kwamba huu ndio wakati ambao Mungu alioniweka kwenye eneo la umalkia ili nifanyike kuwa wokovu kwa watu gani? Kwa Wayahudi. Unaweza usijue jinsi ulivyo, umewekwa kwa kusudi gani. Siku zote Mungu hupenda kuwapa watu kuelewa yale aliyoyakusudia kwenye maisha yao. Tatizo ni kwamba wengi wetu ni wavivu wa kutafuta kujua yaliyomo ndani ya moyo wa Mungu ni nini. Badala yake huwa tunatumia akili, na kwa kutumia akili zetu tunafanya yaliyo mawazo yetu. Mara nyingi mengi tunayoyafanya tunayafanya nje ya kusudi la Mungu, na ndio maana wengi wetu hatuoni kufanikiwa. Esta tunayemsoma leo alikuwa ni binti aliyezaliwa kama mabinti wengine walioko hapa. Aliposimama kwenye nafasi yake, Mungu alimtumia, na Mungu alipomtumia akafanyika kuwa wokovu kwa Wayahudi wote. Ulivyo hapo, upo kwa ajili ya wokovu wa watu wengi, ni vile tu hujajua. Elewa hivi, kila mtu mwenye kuheshimiwa na Mungu ni yule anayetenda mambo yanayompasa kutenda kwenye eneo lake ambalo Mungu amemkusudia afanye. Ukitaka Mungu akuheshimu, simama kwenye nafasi yako, elewa ule wajibu wako.
Yaliyo mapenzi ya Mungu. Elewa wazi, kusimama kwenye nafasi yako kunahitaji gharama, kunahitaji kujikana, kwa sababu lazima kwanza utake kujua mawazo ya Mungu kwenye maisha yako ni nini. Na jambo la pili, lazima utake kujua yale Mungu aliyoyapanga uyafanye ni nini. Kuna mengine huwezi kuyajua mara moja, lakini kwa kadiri unavyojizoesha kukaa mbele za Mungu, Mungu ataendelea kukufunulia moja baada ya jingine. Ukitulia vizuri, watu wote Mungu aliowaleta duniani amewaleta ili siku moja awe nao pamoja. Lakini wengine wamekuwa kama walioandikiwa kupotea, si kwa sababu Mungu alipanga wapotee, ni kwa sababu ya maamuzi yao. Na maamuzi hayo wanaoyafanya ni yepi? Ni yale ya kutokuwa na bidii ya kutaka kujua mawazo ya Mungu juu ya maisha yao ni nini. Sikiliza, unapoona, nikupe ishara mojawapo. Unapoona Mungu anaweka moyo wa kuugua kwa ajili ya watu wengine walio na shida, elewa kwamba ndani yako kuna kusudi, na nafasi ulionayo ndani yako kwenye hilo kusudi ni nafasi ya kuwasaidia watu walio na shida. Sikiliza, wakati Mungu anapokupa macho ya kuona jambo haliko sawa, elewa kwamba hilo jambo Mungu amelifunua kwako ili usimame wewe mwenyewe kwenye nafasi yako. Ukitenda ulio wajibu wako, kuna vitu utaviona vitaanza kufanyika kwenye maisha yako, na kwa namna hiyo Mungu ataanza kukuinua hatua baada ya hatua. Kila mtu aliyefanywa kuwa mwana wa Mungu, hakuna aliye mdogo. Na ndio maana Yesu anasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa, anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Anaposema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, anazungumzia habari za watu waliopewa nafasi ya kusimama kwenye nafasi zao ili kutenda ulio wajibu wao. Inawahitaji wakubali kulipa gharama. Mungu anataka kwenye eneo hilo hilo uendelee kusimama kwenye nafasi yako. Pambana ili kufanya mambo ya ufalme wa Mungu yafanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Wenye nguvu ni akina nani? Ni wewe na mimi tuliopewa nafasi ya kufanya ulio wajibu wetu. Kama unanielewa sema amen. Na Mungu anamtafuta mtu anayeugua anapoona mambo ya Mungu yanaenda vibaya, anapoona kanisa la Mungu linaugua, anapoona walio wa Kristo wanarudi nyuma, anapoona walio wa Mungu hawafanikiwi katika mambo fulani fulani, huyo mtu anapoona hivyo alafu akaugua, akachukua mzigo wa kutaka kupata ufumbuzi wa hilo tatizo, hao ndio watu Mungu anaowaheshimu. Na wewe ukiamua, Mungu anaweza akakutumia kwenye hiyo hiyo nafasi ndogo ulionayo, kwenye hiyo hiyo fursa ndogo ulionayo. Mungu anataka umtumikie kwa maslahi ya ufalme wake. Lakini mara nyingi tunaona vitu vingi vinaenda vibaya, tunaviacha viendelee kuharibika. Hayo ndio mambo ambayo Mungu anahuzunika nayo.